Life Fitness.
Kama kawaida, kazi kazi.
Kazi kazi. Ya, leo ni siku ya kupima afya kuelekea fight ya tarehe 10. Una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kuendana na hali halisi ya tukio zima siku hii ya leo?
Mimi nataka niwaambie mashabiki kwanza waje kushuhudia kile ambacho kitakuja kutokea siku hiyo. Naamini watu wengi sana wamemisi kuona Ibrahim Tamba na nini au kuna kitu gani kinachotokea kati yangu mimi Ibrahim Tamba Mr. Nyundo na baina na Misumari. Kwa hiyo nadhani nikishasema mimi Nyundo na wewe Msumari, na maana najua kitu gani. Upande huku Nyundo, upande huku kama kroba napinda, upande huku nagongelea. Hivyo.
Lakini una muda mrefu hujaonekana kwenye ngumi. Kitu gani kinachokufanya usionekane muda mrefu na wakati ni bondia mkongwe na kazi zako nzuri na unafahamika?
Changamoto unajua kwa sasa hivi mabondia wapo wengi. Kwa hiyo kama mabondia wapo wengi, siwezi nikakaa nani sana, kwa sababu kila mmoja anataka kae aonyeshe kitu chake. Sisi tuna vitu vyetu. Promoter anapokaa anapofikiria kwamba mtu fulani ana kitu fulani kika kinaonekana kitu, basi inshallah mimi nakuja nakaa napokea kazi. Lakini nao vile vile wengine wakae wapote kazi na maisha yao yaende, kwa sababu wengi wamekaa wamejiita kwenye ngumi wanasikilizia huko. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo ya kawaida kwa sababu tupo wengi. Yeah.
Je, changamoto hii ya wewe kutoonekana ulingoni muda mrefu na kitambo, unaonaje haitoathiri pambano lako la tarehe 10 ukacheza chini ya kiwango au vipi?
Kusema kwamba kucheza chini ya kiwango, nasema kwamba mashabiki wasahau hicho kitu na mafikirio yao na wasiwasi wao wasahau hicho kitu, lakini kwamba ajue Ibrahim Tamba ni Ibrahim Tamba, atazidi kutamba. Na ndio maana yeye shortcut hiyo ni tamba, lakini tamba uone. Kwa hiyo Misumari kaja kutamba ataona. Mimi siwezi nikasema kwamba nitacheza chini ya kiwango. No. Huu ni mchezo, mchezo sometime hata kama uwe vipi, sometime unakubali, sometime unakataa. Kwa hiyo haya kitachotokea Mungu ndo kapanga. Lakini kwamba mimi mwenyewe na ya kwangu ambayo nilionekana ninakusudia juu ya mchezo huu, na hakuna kitu kingine ambacho nilichokikusudia zaidi ya ushindi, na ushindi wa kishindo, na kufanya vizuri na kuwafurahisha mashabiki wangu na wadau wote wa ngumi. Kwa hiyo kitachokuja kutokea Mungu ndo kapendekeza hapa, kapendekeza hapa kiwe hivi. Kwa hiyo tuombe Mungu inshallah.
Asante sana Champion Ibrahim Tamba, nashukuru sana. Kazi kazi, mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Nakuaje? Habari ya Morogoro?
Fresh, nashukuru Mungu bwana.
Naona siku zimekaribia na leo tuko katika zoezi zima la upimaji afya kuelekea fight ya kama noma na iwe noma. Unazungumziaje maandalizi yako na fight yako kiujumla?
Ya, maandalizi yako vizuri, tumejiandaa vizuri. Hatujaja kucheza, tunakuja kufanya kazi. Ya, tunakuja kufanya kazi, sio kingine.
Vipi mpinzani wako unamwonaje na unamzungumziaje?
Mimi siku zote jinsi nilivyo kwenye game huwaga simdharau mtu, awe mtoto awe mkubwa, mimi simdharau mtu. Siwezi kumdharau kusema mpinzani wangu ana tofauti hizi, labda ana tofauti hizi. Na ninavyojua tofauti kila binadamu anazo, lakini siku hiyo imeandaliwa kazi, kwa hiyo naenda kufanya kazi, sio kingine, ni kazi tu. Yeah.
Una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi hasa maskani mkoani Morogoro? Wategemee nini kutoka kwako kuendana na fight iliyopo mbele yako baina yako wewe na Ibrahim Tamba?
Ya, watu wangu wa Morogoro wanaamini kazi yangu 100% tuseme. Naweza kusema 100% ni ukitoa moja ya Mungu tu, lakini wanaamini kazi nitakayokuja kuifanya, nitafanya kazi nzuri, nitaonesha vitu vizuri. Yaani 100%.
Una muda mrefu sana hujacheza fight, kitu gani kilichokuwa kinakufanya usionekane ulingoni?
Muda mwingi tunaweza kusema si niseme mapromota si vipi. Ndio hivyo tuseme Mungu mwenyewe ndio alivyopanga. Maana kuna vitu vingine usitake nikisema nikianza kuviongelea hivi na kuwa too much. Mungu mwenyewe ndio kapanga. Kwa hiyo hii safari yangu sasa, kama noma na iwe noma, kazi utaiona.
Lakini wengine wanasema mapromota, lakini kuna wengine wanachomoa kwa mapromota, lakini kuna wengine wanaogopana. Lakini unahisi fafanua zaidi kilichokufanya wewe usionekane nini? Ni mapromota ndio chanzo cha kutoonekana wewe ulingoni, au kuna mabondia wanakuogopa, au wewe kuna mabondia unaogopa?
Kuna mabondia wananiogopa.
Ndio chanzo cha kufanya mimi nisionekane. Mechi zaidi ya 3 au 4 zote mabondia wananiogopa. Ndio sio mapromota. Promoter anavyoona kazi wanazifanya kila siku, wanajitahidi kusupport ngumi. Kwa hiyo naweza kusema ni mabondia wenyewe ndio wanasababisha kazi inakopo hivyo.
Okay. Kwa hiyo kutoonekana kwako ulingoni kwa muda mrefu unaonaje hakutoathiri pambano lako ili unalocheza hivi karibuni tarehe 10 mwezi wa 5?
Hakuwezi kuasili hata kidogo, kwa sababu muda wote nipo kambini, ni kama askari hivi. Muda wote na train vitu vikali, counter punch, jab catch, nadhani vitu vizuri siku hiyo watu wataona. Soma siara ni kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.